Hello, leo nitakuwa naongelea zaidi kuhusu kazi za Super Gro. Super Gro ni nini? Super Gro ni kirutubisho cha mmea, pia ni kirutubisho cha ardhi. Tutazungumzia zaidi kazi zake au faida ya kutumia Super Gro. Kitu cha kwanza, kinarutubisha ardhi. Inarutubisha ardhi kivipi? Kwa sababu ardhi zetu zinakuwa zimechoka, hasa zinakuwa havina virutubisho tena vya asili kutokana na mabadiliko ya tabia ya nchi. Pia utumiaji wa mbolea za viwandani ambazo hizo mbolea zinakuwa na asidi nyingi, kwa hiyo zinachosha ile ardhi na kukosa vile virutubisho muhimu. Super Gro inarutubisha vipi ardhi? Kwa sababu Super Gro ina michujo ya mimea ya jamii ya mikundekunde ambayo ina nitrogen 72% kwa kusaidia ardhi. Super Gro inarutubisha udongo kwa staili hiyo. Pia Super Gro inarutubisha mmea. Inarutubisha mmea kivipi? Hulainisha udongo na kuondoa mzio wa maji, kwani huwezesha maji kupenya hadi tabaka la tatu la udongo ambalo huwa kuna madini na virutubisho vingi. Kwa hiyo Super Gro inarutubisha mmea kwa njia hiyo. Pia Super Gro husaidia maua yasipuputike na upepo, hivyo huongeza wingi wa mazao kwa sababu itakuwa ina maua mengi, kwa hiyo mazao yataongezeka. Pia Super Gro husaidia mazao au matunda kuwa katika level moja bila ya kuwa na chenga, mfano viazi, nyanya, kwa sababu kuna wakulima wengine unakuta wanapata ile matatizo kwamba ni chenga, kwingine kuna chenga, zingine zinatoka kubwa, lakini ukitumia Super Gro kutakuwa na level moja. Pia Super Gro inasaidia kuweka level moja katika mmea, kwa sababu kwanza inakuwa na lishe, mmea unakuwa unapata lishe ya kutosha, hivyo mmea unyang'anyani chakula. Ile kutokea kwamba mmea mwingine unakuwa mrefu mkuu umekuwa vizuri, mwingine unakuwa mfupi, kwa sababu unashindana kunyang'anyana chakula. Kwa hiyo yule mwenye nguvu ndiye anayepata chakula, lakini unavotumia Super Gro kwa sababu inakuwa na rutuba nyingi ya kutosha, kwa hiyo mmea una relax, unakula, unashiba, na ndio maana unakuwa katika level moja. Pia Super Gro husaidia mazao, inalinda ladha ya asili ya mmea na tunda. Kwa mfano labda tikiti, walaji wengi watashuhudia au wakulima, unakuta tikiti ni nzuri, lina rangi nzuri, lakini ukila halina ladha yote ya utamu. Lakini Super Gro itakupa kwamba itakuwa na rangi nzuri, nyekundu nzuri ya kupendeza, na pia itakupa ladha tamu ya asili ya tikiti yenyewe. Na ndio maana hata wanaotumia mpunga utakuta ule mpunga unanukia kama ile babu zetu walivyokuwa wanalima. Au wakitumia ndimu, ndimu inakuwa na uchachu unaostahili. Tango linakuwa na ladha inastahili ile ya asili. Ndizi pia hivyo hivyo. Kwa hiyo Super Gro inalinda ladha ya asili ya mmea au tunda. Pia Super Gro inapambana na ukame. Inapambana vipi? Kwa sababu Super Gro inaongeza unyevunyevu. Na huo unyevunyevu unaongezwa vipi? Kwa sababu Super Gro ina asili ya stika. Ile stika unavomwagia au kupulizia inaenda inatanda pale juu ya udongo. Na ile juu ya udongo unavotanda inakaa ndani ya siku 7. Kwa hiyo jua linavopiga pale inakuwa mionzi ya jua inazuia isiingie kwenye mizizi ambako kwenye chakula. Kwa hiyo Super Gro pale itakuwa inazuia ile mionzi ya jua mikali kuingia kule, kwa hiyo inatunza ule unyevunyevu unabaki, na ule unyevunyevu utabaki hapo kwa ndani ya siku 7. Ile stika inakaa ndani ya siku 7. Tutaona hapo katika video nyingine katika utumiaji au matumizi ya Super Gro. Pia Super Gro inaongeza uzito katika mazao. Hao ni mashuhuda, wakulima ni mashuhuda wa kweli kabisa ambao waliotumia Super Gro. Labda gunia moja ambalo alikuwa anatumia kilo 90, lakini akitumia Super Gro unakuta lina 100 au 110. Kwa hiyo linaongeza uzito kwa sababu Super Gro inarutubisha ule mmea, utakuwa vizuri, kwa hiyo utakuwa katika ile uzito wake unaotakiwa. Pia Super Gro inasaidia viuatilifu au dawa za wadudu ziweze kufanya kazi vizuri. Nafikiri kwenye ile video yangu ya iliyopita nilionyesha jinsi gani Super Gro inavyosaidia dawa za wadudu kufanya kazi vizuri, kwa sababu yenyewe pia ina stika na ile stika inakaa ndani ya siku 7. Kwa hiyo ile dawa kama umeweka itakuwa inasaidia vizuri sana, na watumiaji wa Super Gro nafikiri ni mashuhuda. Pia Super Gro inasaidia mazao kuwa magumu. Kuwa magumu kivipi? Yaani kwa mfano labda mahindi au mpunga au asili yoyote ya nafaka. Ukitumia Super Gro Au usipotumia Super Gro inaweza ikawa wiki 3 wanaanza wale wadudu kubungua, inakulazimu wewe utie dawa za wadudu wasiweze kuharibu. Lakini ukitumia Super Gro una uwezo wa kukaa miezi 2, mwezi miwili na nusu wasianze wale wadudu kubungua, kwa sababu yale mazao yanakuwa magumu. Kwa hiyo hizo ni baadhi ya faida za Super Gro. Tutaendelea kuelezana jinsi Super Gro inavyotumika. Na Super Gro ukitumia vizuri kwa kweli inakupa matokeo chanya, inakupa matokeo chanya kabisa. Kwa hiyo jaribu sasa, wewe ambaye hujawahi kujaribu au wewe unaendelea kutumia, endelea kutumia Super Gro, kwa sababu jinsi unavyozidi kutumia zaidi udongo una ardhi ile inarutubika zaidi, na mimea pale inakuwa zile ardhi ile inaondoka katika kuchoka. Kwa hiyo na mimea itaweza kurutubika zaidi unavyozidi kuendelea kutumia Super Gro. Asanteni sana kwa kunisikiliza.
Ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu, basi hakikisha una subscribe na kubonyeza kengele itakayojitokeza. Pia unaweza ka like video hii na kushare kwa watu wengine ili wazidi.